Wa darasa la saba. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuna kambi wanafunzi wa darasa la saba wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya taifa. Na niwapongeze sana wananchi wenzangu wa mjini Wingwi, wameniunga mkono katika swala jambo hili. Mwanzo ilikuwa tunakumbana na changamoto baadhi ya wazee kutowaruhusu watoto wa kike katika swala la elimu, lakini baada ya jitihada yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wetu wa kamati ya skuli na wazee wa mjini Wingwi, kwa kweli tunashukuru Mungu, wazee wa mjini Wingwi wamewatoa watoto wa kike na sasa hivi wako kambini na wanafanya masomo yao vizuri, na ni matarajio yetu kwamba mara hii tutakwenda kutoa michipuo kwa watoto wa kike, jambo ambalo ni historia kwa mjini Wingwi. Lakini kama haitoshi, vile vile wananchi wa mjini Wingwi wamekuwa na mwamko mkubwa sana, na ndio maana tunashirikiana hatua kwa hatua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefanya kampeni ya kutokomeza utoro, amejitahada mbalimbali amezichukua kushirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na tunashukuru Mungu kwamba swala lile la utoro sasa hivi imekuwa historia. Kwa kweli tunampongeza sana viongozi wetu kwa mashirikiano yetu ambayo mnaendelea kutupa sisi wananchi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe tu si msaidizi wa rais peke yake, bali umekuwa msaada kwetu sisi wabunge pamoja na wawakilishi. Ni mengi umetufanyia. Ni juzi tu wakati tunafuatilia swala hili la eneo hapa, wenzetu wa kamisheni ya ardhi ilikuwa wanatusumbua, lakini nikakupigia simu ukaniomba, nikakuomba, na alhamdulillah ukatia msukumo wako na sasa hivi swala limekamilika. Lakini kama haitoshi, nimesema kwamba historia ya skuli ya mjini Wingwi, huwezi kuzungumzia historia na maendeleo ya skuli ya mjini Wingwi bila kumtaja Omar Issa Kombo. Ni mengi nimeyafanya katika skuli hii, lakini historia hiyo, mjenzi mkubwa wa historia hiyo basi ni dada yangu Salama Mbaruku Habibu. Tokea kipindi ni mkuu wa wilaya alinikamata mkono, tukasimama imara, na hatimaye mwaka 2020 akiwa DC tukaweza kuifungua skuli hii. Mheshimiwa dada yangu Salama Mbaruku Hatibu, kwa kweli ninakushukuru sana. Umekuwa ni mwalimu, umekuwa ni kiongozi, umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kama mdogo wako umekuwa ukinikamata mkono muda wote, na wananchi wa mjini Wingwi wanakutambua na wanahamu na wewe. Muda mwingi walikuwa wananiulizia vipi Bi Salama, mbona hatumuoni? Nimewaambia anakuja, anakuja, na kweli umefika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana.